Kanisa la kwanza liliishi katika mateso. Agano la Kale halikumjua Kristo Yesu, lakini Agano Jipya Yesu amekuja kwa ajili yetu. Leo tunasamehewa bure, leo tunaomba mbele za Mungu bure, leo tunakwenda mbele za Mungu kwa jina la Yesu tu tunasamehewa. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani dhambi zetu zinafutwa, na anasema dhambi zenu ninazitenga mbali na ninazifuta, mtakuwa weupe kama theluji. Amen. Haleluya. Halo, unaelewa? Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Unapokumbuka kufa kwa Yesu msalabani, usiwaze nguo uliyonunua, usiwaze kuku uliyemwandaa kwa ajili ya Pasaka, usiwaze pilau utakalopika. Waza utamwabuduje Mungu. Waza connection yako na Mungu ikoje. Waza maisha yako na Mungu yakoje. Waza unampendezaje Mungu. Waza unaishije na Mungu. Waza Yesu akirudi atakukuta uko salama. Waza unaishije na Mungu. Maana kama uko tofauti na Mungu ni wakati wa kutengeneza. Damu ya Yesu inanena mema. Ikiwa kuna mambo yanakuzinga kwa upesi, ikiwa kuna dhambi inakuzinga kwa upesi, ni wakati wa kuiacha, ni wakati wa kutakaswa. Damu ya Yesu inabubujika jioni ya leo. Yesu amepigwa, Yesu amesulubiwa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu. Ni wakati wa kutengeneza, si wakati wa kufurahia pilau, ni wakati wa kutengeneza. Yesu ameteswa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yako, maisha ya watoto wako, maisha ya ndoa yako, maisha ya ndugu zako. Yesu hajafa bure. Yesu hajaja kutafuta watu, amekuja kutafuta kilichopotea. Haleluya. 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 Wokovu halisi. Wokovu halisi. Mateso ya Yesu, damu ya Yesu iliyobubujika msalabani imemnunulia Yesu, imemnunulia Mungu kanisa lililo safi. Sijui unanielewa? Kwa sababu mwanadamu alikuwa amepotea. Mwanadamu alikuwa hana mahusiano na Mungu. Mwanadamu alikuwa hana connection na Mungu. Na Mungu alikuwa akichungulia duniani, haoni hata mmoja aliye na haki. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu. Ndio maana leo tunakumbuka mateso ya Yesu, kupigwa kwa Yesu, kuchubuliwa kwa Yesu, mijeledi aliyopigwa, misumari aliyopigwa, alivyotobolewa na mkuki ubavuni. Si jambo la kawaida, si jambo la kawaida, ni jambo linalokupa tafakari kwamba wewe ni nani hata Yesu afe kwa ajili yako. Who are you? Una nini cha kumfanya Yesu afe kwa ajili yako? Una nini? Yaani una nini? Yaani una nini mpaka Yesu ajitoe kwa ajili yako? Ujue kwamba ni neema tu. Ujue kwamba ni neema tu. Hii neema sio ya kuichezea. Hii neema sio ya kuichukulia poa. Ni neema ya kuithamini kwamba mimi na wewe hatukustahili, lakini kwa neema ya Mungu tumeokolewa. Kwa neema ya Mungu Yesu amekufa msalabani. Haleluya. Haleluya. Unapoendelea kuishi usichukulie wokovu poa. Wokovu aliouleta Yesu sio dini. Na hapa sio dini, hapa ni wokovu. Sijui unanielewa? Hili kanisa ni la wokovu. Hili kanisa ni la Yesu mwenyewe, maana amelinunua kwa damu ya thamani. Hapa usiingie kwa hasara kwamba nasali dini fulani. Hii sio dini. Hii sio dini. Dini tuliziacha kule. Huu ni wokovu wa Yesu halisi. Hapa tunakwenda mbinguni, hatubahatishi.